Yes, leo kabla sijatoka hapa katika graundi letu la mazoezi nilifikishiwa taarifa mujarabu kabisa, taarifa nzuri sana, nikasema sio mbaya nikishare na wewe mwanamichezo kuhusiana na stori hii. Kimsingi ni stori njema sana kuhusiana na klabu ya soka kongwe kabisa yenye historia kubwa sana hapa nchini Tanzania. Naizungumzia klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni rasmi imetangaza kukamilisha usajili wa kiungo na beki mahiri kutokea Guinea, namzungumzia Naby Camara kwa mkataba wa miaka 2. Usajili huu unatajwa kuongeza nguvu katika ushindani wa ndani ya kikosi cha Simba ambacho kwenye maandalizi makali sasa hivi kipo kule nchini Misri kwa ajili ya msimu mpya wa mwaka 2025 2026 na kujiandaa pia na michuano ya kimataifa. Kama utakumbuka, Wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa timu ambazo zitaiwakilisha nchi ya Tanzania kwenye soka la kimataifa, nikizungumzia CAF Champions League. Kwa hiyo maandalizi yao yanaendelea kule na tayari taarifa imenifikia asubuhi hii, nikasema si mbaya tukishare taarifa hii wote. Na kimsingi ni kwamba Naby Camara ambaye anajulikana kwa ustadi wake wa kutumia mguu wa kushoto na uwezo wa kucheza katika nafasi mbalimbali, ni mchezaji ambaye anabadilika sana kulingana na mahitaji, kulingana na wakati, ni wakati gani anatakiwa kuwa katika nafasi gani na ni wakati gani anatakiwa kucheza kama nani. Kwa hiyo inategemea na mchezo namna ulivyo, ndivyo Naby Camara anaweza akakuofa kile ambacho unataka. Ana uwezo mkubwa wa kucheza kama beki wa kushoto, ana uwezo mkubwa pia wa kucheza kama kiungo wa ulinzi, hata katika nafasi za mbele kama kiungo wa ushambuliaji pia, jambo linalompa uhuru kocha Fadlu Davids, kocha wekundu wa Msimbazi Simba, kumtumia katika mifumo tofauti tofauti. Na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imenasa sign ya nyota huyo na kujiweka katika mazingira mazuri zaidi ya kuimarisha kikosi chao. Nikutaarifu tu kabla Naby Camara hajajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, alitumia msimu mmoja na nusu akicheza katika klabu ya Al Wahab ya pale nchini Qatar, na baada ya hapo alitoka akaenda kucheza CS Sfaxien ya pale Tunisia, ambako alijipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na nidhamu yake na uwezo wake wa kupiga pasi sahihi. Sasa linapokuja swala la upigaji wa pasi sahihi, wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikipata wapiga pasi sahihi wazuri sana, na kimsingi niseme tu ni miongoni mwa timu Tanzania ambazo zina usudu ama zina historia ya kucheza mpira wa chini. Kwa hiyo kama Naby Camara uwezo wake ni wa kupiga pasi sahihi na pasi za chini, maana yake ni kwamba Simba inarudia katika historia yake na katika uzoefu wake wa kupiga pasi nyingi, kasi na za kwenda mbele vile vile. Ni kuarifu tu kwamba mwamba huyu ana nidhamu ya hali ya juu sana, na nidhamu ya hali ya juu imemjengea kujiamini katika maeneo yote ambayo amekuwa akihudumu katika uwanja, kuanzia timu ile ambayo nimekwambia ya Al Wahab ya pale nchini Qatar na timu ya Tunisia, timu ya CS Sfaxien ambayo ametoka na kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji huyu mwenye uzoefu wa kimataifa pia amewahi kuiwakilisha timu ya taifa ya Guinea katika michuano ya Afrika, akionekana ni mchezaji ambaye anategemewa zaidi. Uimara wake na mwili wake, akili yake pia imekuwa ikiboresha zaidi kiwango chake kila siku. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba ambazo A24 Media imezipokea ni kwamba tayari Camara amejiunga na wachezaji kule nchini Misri kwa kambi ya maandalizi, na aliwahi kushiriki katika michuano ya kirafiki ambapo Simba walipata ushindi, hatua ambayo imemthibitishia namba kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa naweza nikasema kwamba Simba wanaweza kuwa wamepata mbadala sahihi wa wachezaji wao ambao wameachana nao akiwemo Mohamed Hussein Zimbwe, kwa sababu Naby Camara ana uwezo pia wa kucheza kama beki wa kushoto, anakuofa pia hilo, na kimsingi Kabla sijaendelea ni kutaarifu tu, ukiendelea kuwa sambamba na A24 Media nitakwenda kukuletea taarifa ama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kitakavyokuwa msimu ujao 2025 2026. Mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kaeni tayari kabisa kupokea taarifa ama kikosi kipya cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nikutaarifu tu kwamba shangwe zimelipuka ndani ya mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiamini kwamba usajili wa Camara utaongeza chachu kwenye mbio za ubingwa, ukizingatia kwamba wamekosa ubingwa kwa miaka 4 mfululizo, ubingwa ukienda kwa watani wao wa jadi na washindano wao wa karibu kabisa klabu ya soka ya Young Africans, na wamejipanga vilivyo kuweza kurejesha heshima yao na kurejesha mataji ambayo waliyatwaa miaka kadhaa iliyopita, nikizungumzia kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la FA. Ligi Kuu Tanzania Bara likitambulika sasa kama ligi ya NBC, kombe la FA likitambulika kama kombe la CRDB Bank, na wanataraji pia kufanya vizuri zaidi katika michuano ya CAF Champions League. Kwa sasa Naby Camara anatarajiwa kuanza rasmi maisha yake mapya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa kushindania nafasi katika kikosi cha kwanza, huku akitarajiwa kuwa chaguo la kwanza la kocha Fadlu Davids ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kama una maoni yoyote kuhusiana na taarifa hii, ni ruhusa kuweka chini hapa kwenye eneo la comment ambapo kumeandikwa comment hapo. Nikukumbushe pia kulike, kushare na comment katika video hii. Tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali zikihusiana na usajili. Leo nimeona nikuletee nikiwa hapa katika eneo la ground ambalo tunalitumia kwa ajili ya kupasha misuli moto. Wanamichezo ni wanamichezo, wanasema once a soldier is always a soldier. Kuwa na siku njema, tutaendelea kukuletea content kutokea hapa A24 Media. Ciao.